Niche kwetu Mungu wane.
Watakwenda kumwona Mwokozi.
Atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukutane sisi sote nyumbani kwa Baba. Kwa juu. Muda wa kufungua ibada letu unafika, na bila kuponda muda, ingekuwa heri sote tuketi chini. Wale walio na viti tuketi chini. Tayari tunaanza ibada letu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi. Cha Yohana sura ya 11 mstari wa 25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo twaomba, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mkutano ni sherehe ya mzee ya mwisho, na ni lazima tuimbe, ni lazima tufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana mkutano. Bwana Yesu atukuzwe. Ni muda wa mahotuba. Tutaanza na hotuba ya familia. Hotuba ya familia ikimaliza, tunaingia kwenye hotuba ya kanisa, ili kujua maisha ya mzee kuanza kifamilia na kanisa. Lakini village itakuwa mwisho wa kila kitu hapa, ndio tunakaribisha kijiji. Nanyi mtaongea, lakini mtuwie radhi, nyie mtakuwa mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Karibu familia.
Miwechi. Benu namwemalila. Familia twaimana hano. Elo bali otulimu onda tusele chibuchichi omiambo ya amba mbuchwa netu ne ule koko mbele yetu, kwanza ibuchwa lyake, ilama lyake, mpaka ilo ya uno usuku. Itebije ebyasarangwa o etabu. Karibu mwamba.
Benu miwechi, miwechi, miwechi longe. Etebyanja watenda mbele, ninaona ubenu bose bali oo, mboo na mboo, mubashe ito kabila menu mato, mungolele bile byasalanga ebundi abashi minji, ni msao umweshe ele batu bale bashikala kumalimbo. Lumbaka batu ke amisao ile yashatenda ebundi. Na ile yasalangwa hano, iyatenda ebundi. Benu miwechi, miwechi longe. Ebibyo ile yasalangwa hano, tiyasalangwa metu atendechi, yasalangwa metendechi ayolongwanyi. Benu miwechi. Ebibyo tubasha isoma etebelya byasalangwa. Benu miwechi. Hotuba ya marehemu. Marehemu alijulikana kwa majina ya Makyambe Mialano Augustin wa familia ya Bashiminji, Bashimwabi, nyumba ya Chinyo. Jina la baba marehemu aliitwa kwa jina la Mialano Eninga Eondo. Jina la mama marehemu aliitwa kwa jina la Maoa Apendeki, wa familia ya Bashiminji Bashimwabi, nyumba ya Ombo. Migwechi, migwechi onge. Marehemu alizaliwa pa Loo, Lubumba, Itombwe. Marehemu alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka wa 1952. Benu migwechi, migwechi onge. Masomo au shule. Marehemu alisoma shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza na la pili Mite Itombwe. Darasa la tatu na la nne alisomea kwenye shule ya msingi ya Sebo Itombwe. Migwechi. Darasa la sita marehemu alimaliza pa Mkoko, ambayo ni Mshimbaki kwa leo pa Baraka. Benu migwechi. Shule ya sekondari. Marehemu alijiunga na shule ya sekondari mnamo mwaka wa 1966. Ilipofika mwaka wa 1971, marehemu alimaliza na kuhitimu kwenye taaluma ya lugha, au kwa lugha ambazo zimepanda ndege wanasema littéraire, pa Mkoko, ambayo ndiyo Mshimbaki kwa leo. Benu migwechi, migwechi onge. Ilivyofika mwaka wa 1972, marehemu aliweza kujiunga na chuo kikuu pale mjini Kisangani na kuweza kusomea taaluma au fani wanasema Waswahili ya jiografia au géographie, lakini hakuweza kumalizia. Migwechi, migwechi onge. Kwenye mwaka huo wa 1972 mpaka mwaka wa 1976, marehemu aliweza kupata diploma yake ya kiganga, au wanasema kwa lugha ambazo zimepanda ndege, soins infirmiers et santé communautaire pa Nyakunda, Bunia, pale kwetu nchini Kongo, ambayo alipata niveau A2 kwa wale ambao wamefanya taaluma hiyo. Benu migwechi, migwechi onge. Kwa mwaka wa 1972, samahani, kwenye mwaka wa 2002 hadi mwaka wa 2005, marehemu pia aliweza kupata degree Kwenye taaluma ya uganga hiyo kwetu wanasema santé communautaire. Miwechi? Miwechi longe? Tumesema kwamba kuanzia mwaka wa 2002 hadi 2005 marehemu alipata degree, au kule kwetu tunasema grade, mu santé communautaire. Benu miwechi? Miwechi longe? Maisha ya ndoa. Ilivyofika mwaka wa 1977, marehemu aliweza kuoa mke wake ambaye anaitwa Dina Bilemanga na Abwe wa jamaa la Bashiminji Bashimsambya. Benu miwechi? Hapa duniani marehemu alibarikiwa kuzaa watoto tisa au kenda kwa Swahili ya kwetu Kongo, wakiwemo watoto wa kike wane na watoto wa kiume watano. Wajukuu, marehemu aliacha wajukuu 68 au 68. Benu miwechi? Miwechi longe? Vijukuu, marehemu aliacha vijukuu tisa au kenda. Miwechi? Kwa ujumla hapa duniani marehemu alifanikiwa kuacha familia ya watu 77 au 77. Miwechi? Miwechi longe? Kazi ambazo alizifanya hapa duniani marehemu. Miwechi? Mnamo mwaka wa 1971 hadi 72, mwalimu marehemu alikuwa mwalimu pa EP Kipupu. Benu miwechi? Mnamo mwaka wa 1976 aliweza kuwa infirmier titulaire ku centre de santé ya Nundu au IT wanasema ambao walifanya fani hiyo. Benu miwechi? Mnamo mwaka wa 1980 alikuwa infirmier en charge aux plantations de la Changoma au Ninja, mu chefferie ya Walungu de la société Pharmakina de Bukavu. Benu miwechi? Yaani mwaka huo alikuwa ni mganga mkuu ambao wanaita huku au medical in charge mu Pharmakina ya Bukavu. Miwechi? Miwechi longe? Ilipofika mwaka wa 1982 alikuwa infirmier formateur d'agents de santé à l'hôpital Diaconie de Nundu. Benu miwechi? Ilivyofika mwaka huu alikuwa ni mtu ambaye anahusika na kufundisha watu masuala ya afya ya jamii.
Benu miwechi? Miwechi longe. Mwaka wa 1984 alikuwa superviseur du centre de santé de Mikenge. Kwa wale ambao labda tumekulia hapa kambini, alikuwa ni msimamizi mkuu wa kituo cha afya Mikenge kwetu Kongo. Benu miwechi? Na kituo hicho kilikuwa na poste de santé, au kwa hapa Tanzania tunaita zahanati, ambazo ilikuwa ni poste de santé de Makutano Kalingi, ilikuwa na poste de santé Pepe Itombwe, poste de santé Kukwe Itombwe. Benu miwechi? Miwechi longe. Ilipofika mwaka wa 1989, samahani, 1986, marehemu aliachana na kazi za kuajiriwa, akaona kwamba hawezi kuendelea na kazi za kuajiriwa, akawa na akili za ziada, akawa mbunifu. Benu miwechi? Na baada ya kuanza kazi za ubunifu, kazi ya kwanza ambayo alifanya mnamo mwaka wa 1986, création de centre de santé de Maheta Tutanga Itombwe. Alikuwa mwasisi. Benu miwechi? Miwechi longe. Mwaka wa 1986, marehemu alikuwa mwasisi au créateur au mbunifu wa centre de santé au kituo cha afya cha Maheta Tutange Itombwe. Mwaka wa 1989, création de centre de santé Kilima Kitutu Mwenga. Benu miwechi? Miwechi longe. Kwa wale ambao tuko hapa Tanzania, tukisema création, tunasema mwasisi. Ina maana yeye ndiye alikuwa mwasisi wa kituo hichi cha afya cha Kilima Kitutu Mwenga Itombwe. Benu miwechi? Mwaka wa 1997 alikuwa infirmier responsable dans la salle gynéco-obstétrique. Benu miwechi? Kwa fafanuzi ambayo iko juu zaidi, ina maana kwamba alikuwa medical in charge au msimamizi mkuu kwa masuala ya ukaguzi. Benu miwechi? Mnamo mwaka wa 1999 alikuwa mwalimu kwenye chuo cha uganga Nyarugusu Kambini, au enseignant à l'Institut Technique Médical Tanzanie Nyarugusu, en sigle ITEM. Miwechi, miwechi longe. Na kwa kazi ambazo amefanikiwa kuzifanya marehemu, ikiwemo kuwa mwasisi wa kituo cha afya cha Benu Miwechi, miwechi longe, kwa kazi ambazo aliweza kuzifanya marehemu, ikiwemo mwasisi wa kituo cha afya Maheta Tutanga Itombwe. Kwa sasa kituo hicho sio kituo cha afya, lakini kwa sasa hivi ni zone de santé kwa hapa Nyarugusu au kwa Tanzania tunasema ni hospitali kuu ambayo inajulikana na serikali ya Tanzania. Benu miwechi, miwechi longe. Na ilivyofika mwaka wa 1998 hadi 2008, marehemu alikuwa supervisor au medical in charge kwa wale ambao wamefanya taaluma ya utibabu au daktari. Alikuwa medical in charge kwa shirika la AF, lakini pia aliwahi kuwa medical in charge kwenye shirika la Christian Outreach. Lakini pia marehemu aliwahi kuwa medical in charge kwenye shirika la Red Cross. Benu miwechi, miwechi longe. Na mwaka wa 2009 hadi 2010, préfet de l'Institut Technique Médical de Nyarugusu, au kwa miaka hiyo ambayo nimetaja, alikuwa mwalimu mkuu wa chuo cha utibabu au cha kiganga hapa kambini Nyarugusu. Benu miwechi, miwechi longe. Magonjwa. Ilivyofika mwaka wa 2011 mpaka leo hii ambayo tunaongea, ambayo ni 2025, marehemu ameumwa kwa muda mrefu sana. Magonjwa ambayo yalimsumbua marehemu kwa muda mrefu, moja ni ostéoarthrite. Samahani kwa usomaji, kwa sababu hizi ni lugha za Kimombo, lakini pia ni vitu ambavyo viko technical. Kwa mimi sio mganga au sio tabibu kuweza kusoma kama vile mnavyotazamia, lakini kwa wale ambao wamefanya fani hiyo wameweza kunielewa. Benu miwechi, miwechi longe. Lakini pia marehemu alisumbuliwa na ugonjwa wa hypertension au presha ya kupanda. Marehemu alisumbuliwa na ugonjwa wa diabete au kisukari, lakini pia marehemu Alisumbuliwa na magonjwa ya macho. Kwa hiyo ilifika muda unaweza ukaja kumwona marehemu lakini asikutambue wewe ni nani. Benu miwechi? Miwechi longe. Kwa hiyo marehemu aliumwa kwa muda mrefu sana, lakini kama familia ya Bashiminji tulijitahidi kwa namna moja au nyingine. Marehemu tulimpeleka Burundi pale Bujumbura, tulimpeleka Loliondo, Arusha, lakini pia tulijaribu kumpeleka Kabanga, Kasulu na Dar es Salaam, lakini haikuleta majibu ambayo yako chanya. Benu miwechi? Na ilivyofika tarehe 15 ambayo ilikuwa ni Jumatatu, marehemu alipelekwa hospitali. Waganga au matabibu walijaribu kufanya kile ambacho kinawezekana ili kuweza kurudisha uhai wake, lakini haikuwezekana. Na ilivyofika tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 2025, mzee wetu alipoteza maisha. Benu miwechi? Miwechi longe. Kwa hiyo, baada ya kumpeleka mzee wetu hospitali na baada ya ukaguzi wa madaktari na wataalamu wa afya, waligundua kwamba kilichompelekea umauti mzee wetu ni presha ya kushuka. Benu miwechi? Miwechi longe. Naona watu wako kimya, tunaposema miwechi tujaribu kuitikia. Hii ni njia yetu sote, kila mtu atapitia. Miwechi! Miwechi longe. Kwa hiyo, kwa ujumla, hapa duniani marehemu ameishi miaka 73. Benu miwechi? Miwechi longe. Kwa hiyo Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Benu miwechi? Miwechi longe. Ninatenda miomo lumbaka mwechi onuli ano, na hata uli ono nose Bashiminji, itumunatenda miomo. Na ichangana na iyo, nime muchuane atende bila vingi byashikala, hange binaba na ibilila. Benu miwechi? Miwechi longe.
Miwechi, miwechi. Nike msawi okyo mselecho waselecha mwambaka biti twasalanga Lushiminji bulamu bya ono mbochwa netu batushika isetu ulu yetu. Okyo imselecho inando bo ando inda bitanga bya bubula lazima bibe bibi lumbaka iyetane na miambo ya amba yalocha msomo wake obo wabula itibine wasalangwa. Miwechi bata? Miwechi. Namwe malila. Shile na enge inina bucha bucha itenda. Ile otole shili kanya. Kanya mwalo wose washika kino tochi ishekene na monga netu itutu atrecha mano malila.
Mwechi uno twabale anewe lusuku lwa asatu. Betu bose tuli mwiyana, machi emashahikana, tumulala byashahikana. Benu bose mwagwacha itoshekelelwa monga letu, iyana mano machi e itibitwike na imwamona himale. Obibyo tatona bahano ya twabalabala bikundi kundi.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunatoa hotuba ya kifo cha Mkristo wetu mpendwa anayeitwa kwa jina la Makyambe Mialano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele ya kuendelea na hotuba huu, tunatoa kwanza ushuhuda huu ulioonyeshwa na watu wa Mungu, walionyeshwa na Mungu juu ya magonjwa ya Makyambe Mialano. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, mwaka wa 2013 alikuja mtu akaleta ujumbe kutoka katika kijiji cha Kasulu, aliyetumwa na Mungu kuja kumwambia mzee Makyambe Mialano kuwa atahangaika sana na magonjwa na kupimwa vipimo mbalimbali kwenye mahospitali, lakini Mungu anasema atamponya na pia atatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wakati ule alikuwa hajiwezi kabisa kutembea. Mungu alitimiza hilo kweli, na watu wote wakashuhudia jinsi alivyotembea kufika huko na huko akiwa na fimbo yake kwenye mkono wake wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa pili ilikuwa mwezi wa 3 mwaka huo ambao tuko nao 2025, tukapokea ujumbe kwa njia ya simu, ikasema ya kwamba kuna watu wa Mungu waliokuwa kwenye kifungo hapo Marekani. Mungu akawaonyesha matatizo atakayoyapata kwa magonjwa ambayo ako nayo ndugu yetu Mialano Makyambe. Mungu akawaonyesha watu wake wamwambie mzee Makyambe kama Mungu anamhitaji kumhamisha. Kwa hiyo atengeneze maisha yake pamoja na familia, pamoja na majirani. Baada ya watu hao kuonyeshwa hali hiyo ya mzee wetu Makyambe, wakatuma taarifa hiyo kwa kanisa. Pia wakatuma taarifa hiyo kwa familia pamoja na yeye mwenyewe mgonjwa, ili apate kutengeneza maisha yake pamoja na jamaa, pamoja na kanisa, pamoja na majirani. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote aliyafanya ya kutengeneza na watu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi kama vile kanisa tulishuhudia hali hiyo, kwa sababu yeye alikuwa ananiambia kama mwalimu, usiwe unafanya siku mbili au tatu bila kufika hapa nyumbani kwenye nipo. Na mimi nikazingatia haya ambayo aliyoniambia. Sisi kanisa kwa ujumla tuna masikitiko makubwa ya kumpoteza Mkristo wetu mpendwa Makyambe Mialano, aliyekuwa mshauri mkubwa wa kanisa letu. Makyambe Mialano japo alikuwa mgonjwa, hakuwa anachelewa kutoa sehemu ya 10 pamoja na changizo na michango mbalimbali ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Makyambe Mialano japo alikuwa mgonjwa, lakini akijisikia afadhali siku mbili au tatu hatachelewa kufika kukanisa ya asubuhi. Makyambe Mialano alibatizwa tarehe 18 mwezi wa 4 1968 pale Kongo Itombwe. Jina lake la ubatizo aliitwa Augustin Mialano. Sisi kanisa tulimpenda Makyambe Mialano sana ili aendelee kubaki na sisi tuwe pamoja naye, japo alikuwa mdhaifu wa magonjwa, lakini Mungu alimpenda zaidi yetu hata akamchukua. Sisi kanisa tunasema Mungu amlaze mahali pema na jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Karibu watoto wa marehemu kwa mchezo mnaoandaa kwa ajili ya kifo cha mzee.
Sema ya kwamba unatazamia kupata mema tu na usipate machungu. Kwa nini? Ayubu akiongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya watoto wa Makyambe, kwanza tunakuja kushukuru umati wote wa Nyarugusu, na zaidi tunasema Mungu awabariki. Zaidi ya yote, hatuna mengi ya kufanya kwa sababu ya muda. Najua ya kwamba mzee huyu tunayemuona hajaenda pabaya. Ni mengi watu wanasema oh, anamlaka huyu, lakini mkiambiwa labda hutapata hiyo neema. Basi kidogo tu, yupo mdogo wangu hapa ataweza kutoa shairi kwa sababu ya kumuaga mzee. Na kabla hajaanza, tafadhali nitaomba ndugu zangu wote ambao ni Anje, Basomba, sijui Zawadi na wengine, tafadhali tuwepo hapa tumuage mzee kwa shairi.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, kwa vigelegele na shangwe nahitaji sauti. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna upole wala ukimya kwa aliyelala katika jina la Yesu. Hii ni shairi kutoka katika familia ya Makyambe Mialano Augustin, mzazi wa watoto 9, na ikaletwa kwenu na namba 7 wake anaitwa Safari Makyambe Mialano. Ndugu, jamaa, rafiki, kanisa, Siku ya furaha. Nitakuhadisia hadithi fupi ya maisha ya Makyambe Mialano. Safari ya baba. Alizaliwa mwaka 1952. Ni mtoto wa maskini mwenye roho ya thamani. Wengine walikomalia gizani bila nuru, yeye akachagua mwanga wa kalamu kuu. Akalima elimu ndani na nje ya mipaka. Kalamu ikamletea heshima ya pekee, wakasema ni daktari kwa jina la Baraka. Binadamu bwana, yakamea magugu shambani. Binadamu bwana, wakasahau damu ni kifungo na dunia sio kwetu, na kesho ni matokeo ya leo. Binadamu bwana, miaka 23 ya maumivu na magonjwa ya kisukari, shinikizo la damu, viungo kuchoka na upofu kuvamia macho yake, lakini moyo wake ulikuwa ngome imara, akibeba msalaba wake kwa imani na subira. Baba hakufa, baba hakufa, bali alishinda, kwa sababu jina lake litaishi milele, kwa sababu kalamu yake ilifuta ujinga, kwa sababu maisha yake yalikuwa somo la vizazi. Baba hakufa, bali alishinda. Safari ya shujaa haimalizwi na kaburi kamwe, bali hubaki kumbukumbu la vizazi na vizazi yenye maneno matamu. Ametufundisha elimu ni nuru ya kweli na chuki ufa, lakini baraka za Mungu hudumu milele na milele. Amen.
Haleluya! Baba hakufa. Nashukuru Mungu kwa sababu baba hakufa na ameacha watoto 9 bado wapo duniani. Kwa hiyo baba hakufa. Tutaonana naye endapo nasi tutatenda mema hapa duniani. Na yule ambaye alizingatia shauri za mzee, hakika naye hatakufa, ataishi kama atakavyoishi milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tunakaribisha kundi la waganga, karibu kwa neno.
Tamwami yomo myomolonge. Hili ni kundi la waganga, na mbele ya yote tukae kimya kwa dakika moja kwa kukumbuka ndugu zetu na jamaa waliotangulia mbele ya haki. Asante sana. Ambaye sasa mbele yangu hapa anaitwa Biebale. Jina langu ni Biebale. Mimi ni mwenyekiti wa waganga hapa kambini ya Nyarugusu. Na hawa ambao mnaona hapa ndio waganga, na tunafanya hivi kwa kumbukumbu la Ndugu zetu waliotuacha. Kazi ambayo tunafanya hapa Nyarugusu, ili kundi, tuna kazi mbili kubwa. Kazi ya kwanza ni kusaidia ndugu zetu, na kazi ya pili ni kufundisha au kukumbushana mambo ya utaalamu kama vile uganga. Na tunakaribisha yote ambaye atajisikia kuwa karibu yetu, tutamkaribisha aje kujiunga na sisi ili tuendelee kufanya mradi huu. Na hapa tutakuwa na maneno machache ambayo tutasema kuhusu marehemu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mengi yamekwisha kusemwa kuhusu marehemu, na tulikuwa tumeandaa risala na tumeiandaa, ipo ya waganga kambini Nyarugusu. Nilitamani niisome, maana nimekabidhiwa niisome kama msemaji wa waganga kwa siku ya leo, lakini nahofia muda uliopo. Tufanye mambo mawili. Moja ni waite waganga wenzangu wote ambao wamebaki kule nje, tutoe heshima za mwisho kwa shujaa wetu ambaye ametuacha. Karibuni wote hapa, tuzunguke sanduku la marehemu, maana tukisoma hotuba tutapoteza muda mwingi. Lakini pia isiwe sisi tu, pamoja na mkutano mzima uliokuja kumshindikiza mzee Makyambile, ningewasihi kwa rehema na kwa huruma za Mungu tusimame, tusimame kwa dakika chache tuweze kuuaga mwili wa marehemu pamoja na waganga wenzake. Naomba funika macho yako kwa dakika chache ili tutoe heshima za mwisho kwa mzee. Asante, yatosha. Niseme kwamba kama waganga tuliokusanyika mahali hapa kwa risala yetu hii, jambo la pili ni lile ambalo mwenyekiti wangu amelisema kwamba sisi kama waganga tunamheshimu sana marehemu aliyoko mbele yetu leo, maana kambini Nyarugusu kuna watu tunakufa kwa sababu ya huduma, na mzee huyu amefanya kazi kubwa. Historia zake tokea Kongo mmezisikia na hatupendi kuzirudia. Tuseme hapa tulipo waganga tunaofanya kazi mpaka leo kambini Nyarugusu, wengi ni wanafunzi wa huyu mzee. Wengi tulioko hapa ni wanafunzi wa huyu mzee, na hata jamii iliyoko mahali hapa, kama hakugusa mtoto wako aligusa mjukuu wako, kama hakugusa mjukuu wako aligusa kitukuu chako, kama hakugusa kitukuu aligusa kilembwe. Kwa hiyo ni mzee ambaye amefanya kazi kubwa katika jamii yetu. Ndio maana naungana na watoto wake kusema mzee hajafa, ila ameacha ushuhuda. Kwa kumalizia, tuombe kushukuru kwa kupewa nafasi, maana ni mengi yamekwisha kusemwa, lakini pia tuseme hapa kambini mzee amefanya kazi kubwa pamoja na shirika la IF. Mzee amefanya kazi kubwa pamoja na shirika la Christian Outreach. Mzee amefanya kazi kubwa na shirika la Red Cross. Ndio maana mpaka sisi tunajivunia uwepo wake hapa kambini. Mungu alimleta kambini Nyarugusu kwa makusudi mazima. Hivyo tu, kama alivyosema mwenyekiti wetu, tunapenda kuwakusanya ndugu zetu. Wapo wengi ni waganga kambini Nyarugusu, lakini bado hawajajiunga na kundi hili. Kundi letu kwa kawaida yake ni kwamba akifa mzee tunachukua gharama ya sanduku la kumshindikiza, na ndio maana tumetoa mchango wa pesa shilingi 500,000 kwa ajili ya sanduku la mzee. Kwa hiyo yeyote ambaye ni mganga ana karatasi nyumbani, haujajiunga na kundi hili, unakaribishwa. Mchango wetu unafanyika kila mwezi shilingi 2,000 na kujiunga ni shilingi 10,000. Karibuni. Kwa kumalizia na kuokoa muda, nirudishe maiki kwa mwenyekiti wangu. Asanteni.
Asante sana.
Hatuna mengi ya kusema, tumeishia hapa. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asante. Tunakaribisha kwaya kwa ajili ya wimbo moja, na ndio wimbo wa kutoa sadaka. Karibu. Na aliye na sadaka, ndio wimbo wa sadaka huo. Chombo kiko wapi? Chombo tayari huko na kingine huko chini. Karibu kwa wimbo.
Pamoja na wateule nitapumzika. Niimbe wimbo, niimbe wimbo mpya katika kusanyiko lako milele yote. Ingawaje kuna machozi kufa huku chini, moyo wangu wakutazama wewe. Niongoze Yesu, njiani mote, nifike salama mbinguni. Niongoze Yesu, njiani mote, nifike salama mbinguni. Maisha yangu ni mafupi sana, uzuri wa dunia hii utakwisha siku moja. Maisha yangu ni mafupi sana, uzuri wa dunia hii utakwisha siku moja. Yesu, Yesu, nishike mkono nifike salama. Yesu, Yesu, nishike mkono nifike salama. Safari yangu. Safari yangu yaelekea mbinguni, Kristo akaapo, moyo wangu watamani nipafike. Taabu shida za
Mwanangu, uende kule upate ile DJ patini nyimbo pale.
Watu wa dunia
Nipe nikushikie bora.
waliutazama Mwokozi. Watu wa dunia hii waliutazama Mwokozi. Waliachana na mambo ya Mungu wakafika salama mbinguni.
Nakulaga moto sana.
Waliachana na mambo ya Mungu wakafika salama mbinguni. Kusudi la moyo, kusudi la moyo wangu ni kumwona Yesu mbinguni.
Somanya. Sotegesa kamera.
Eh?
Somanya. Sotegesa kamera. Ocho.
Endelea stand ya mshikaji. Tole na nani? Endelea stand ya mshikaji.
Sasa niko ndiro linavi.
Benu na mwamu nchi. Sawa, sina tenda manga mbunda nikaribishe wane mochu mama Jason atende mu bubili busatu mwe mwatekene naye. Karibu mama. Baadaye nashimalizia.
Mama omubuchibwa Bibi Maria ahitajika omboka. Ale hano ailila ahitajika omboka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tatolonga bibere bisatu. Enu ibada enu shapashu anje saa 6. Tongeye lumbaka okyoba maiti ja samani Mungu msa. Mwingine watu wala ho beto sisi tolea okyoba maiti ya samani. Ino ile maiti ya samani. Mbele meto meso. Mbele meso mama ne ombe ameto sisi wala kamsenge. Mpaka mato etela betu twikemo. Nama etela Mungu ewe wike oko. Mwana wangu wange. Engi nataka niongeze kidogo. Betu wa bwana tole serikali na wale kanisa lakini. Sasa ela sadaka ile. Ano mmoja watoto wale ano shina chelewa. Shina chelewa. Itwenga tena machabe bili tulia ajabu. Sadaka ya Eliya. Tuonye shukurani yalo to etela. Bichwa ele haya na inge ele haya. Onanye shukurani. Bake bananga wa mwene bene bene tatano amba miambo yangene. Itina ngwane bo elele maiti la samani. Hele samani kabisa. Nami kengo kama la lori bakwambaka. Na mwe sasa wale wa Kiswahili ya? Mwe sasa umwambaka tango chwa na salimie mwalo twa. Atango chwa. Umwambaka tango chwa. Kwa ule wa.
Ashibole.
Bitango bitoke maiti. Ele samani yalo to etela. To oya buli utoto vuru. Alo wa leo oshikala. Olichungiri bo walewa. Twataka olubaba ayewe. Bangi watu bata wali mutaki wabashe wabi wibire ni omanye ala tubyalo etu olungu ifunze bibyo. Olungu bete wewe maiti ya samani. Ati Mungu mutaka mwana mtesha samani ete yake. Kile yake ya samani. Ngole tenjwa. Ngole lelo maujumbe washilo maujumbe na we. Omulamalama osole sawa. Tosole sawa. Yosi o Mungu mno hayo ibagana we michiko. Lakini ndo maombi sho yo mapema bob. Ayo lele lake. Ibi hivyo nataka nitende tolanye sadaka bado.
Shukurani bado ishikile ibonde, hiyo ni motena. Mwana mbangi bolonge.
Benu mama miwechi. Ele bene bene mama uzungumuza byatosha. Na byabotosha. Na byotendo bya mbombo. Ini naumia. Na ni mbuka ya AD. No mzee tushika. No mzee ali wa muhimu manga sana. Ashile mbanue, mbasoshi, mbaka, na bazee. Bamulile yao, ali motutongola binwa bya ndiene, twashikala nabo. Ngawaje ba mbaka bake au make malongo mabozungumuza, hele kweli. Ni muhimu yumia sana mtini. Nchona lwala, nucho bolo bolo, bibele bisato. Nitele sukulu muchunge meshi nayo nepelo lwake lo ese. Beno miwechi. Beno mwitabi. Na beno shiti. Twashikwa na pengo ya kuluma. Tuli mwina bato. Tuli molola mbona mbo. Twaumia sana. Mbuka ya AD yaumia manga. Beno miwechi. Bino shimo nani mo mtu akiotoa. Ataula kana lola. Etilongele mo ina inalo makalo aoto. Lakini yawezekana. Ngeno oya, hongeo oya, hongeo oya. Miwechi. Nasisitiza ni obi. Mango muto saka ola ulumba ya bulamu. Toto ambilo mbilo. Tuleano. Tupate mama. Baadaye tombolo. Meshi longe. Tulilonge olo hano. Ilesha. Ingi mama lusuku lwa kwanza. Beno miwechi. Ejiji ai dalonge ilesha. Kwa hiyo, nauna sana. Banduku chane, bali hano, nakanya manga le miyola, lumwalo uli hano, tukwatilichane no mzee, mimi byabo na mama. Yaani, shikili tindi. Ula ukewe, ali na shukurani ya nkulu sana. Nalo makalo aiki, sadaka yo. Enge chubwai. Na bene bene, lo, ekubelo. Ekuma basi nose. Bale babe abe anosi, babe anosi. Kama byole la asa itotola. Beno miwechi. Nakanya manga. Makole longo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye kipindi cha picha. Ya marehemu Baba Shimbiji.
Ombe makala, iyo wache Yesu. Nilete chose, suku obotoka. Nalo mosuku ina ila.
Abule tayari. Twende mbele sana. Ingie mbele sana. Ingie mbele.
Bwana Yesu atukuzwe. Ni muda wa kwenda malaloni. Tuwe wima, tutamwalika mkuu wa jimbo, ataombea safari ya kwenda malaloni na ataombea na sadaka na familia iliyoachwa. Karibu.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ona msaada ambao watu wako wamekutolea kwa ajili ya kusaidia kifo hiki hapa kwa wale ambao wako hapa. Wewe kubariki wale wote ambao wamenyoosha mikono yao, na sadaka hii itende kazi kama vile walivyonyoosha mikono yao, na wewe uende
mikono wao.
Baba Mungu, tunakuonyesha jamaa ambao wameachwa, jamaa, marafiki na ndugu pamoja na kanisa ambao wameachwa na ndugu huyu. Wewe peke ni mfariji mkuu, wewe kufariji kila mmoja ambaye ameachwa. Fariji familia. Ingekuwa heri kila mmoja akumbuke ya kwamba siku hii ni siku ya kila mtu ambaye atakayoipitia. Kwa hiyo, tukumbuke ya kwamba siku moja na sisi tutakuwa kama walio hapa, ila tuende tuelewe ya kwamba siku moja tutaingia katika ufalme wako. Tunashukuru kwa sababu wewe peke utaenda kutuongoza katika njia ya kwenda malaloni. Wewe peke utatutangulia. Na tutakapofika huko, wewe peke utakuwa pamoja nasi, na hata wakati ya kurudi tena, uende kurudi pamoja nasi. Tunaomba ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Njia huko.
Yaani simu imekaa live toka asubuhi. Kila mtu inaizima baada ya dakika 5 tena anaigusa. Hapa ndio tumefika malaloni.
Chamona mube mstari, oh no.
Itembeze tu.
Sasa mnakula kona vibaya.
Wewe mstari. Na wewe mnazunguka, wengine zunguka kule.
Watumishi wa Nkochi.
Mwamini ye ojo. Mwamini ojo Nkochi ojo.
Nyoroshewe bino. Onyoroshewe bino bachitwa shikokote bino.
Ono nkochi kama amilie ojo nkochi wa amilika ojo. Ombo nkochi wa oma ojo. Ojo nkochi.
Nyorosha nkochi, nyorosha nkochi.
Ndio.
Abechangibwe.
Amen.
Tunaendelea na ibada. Mzee tulia. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi mwenyewe. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Jamani, tusogee nyuma huku kidogo.
Maana naenda kuwatayarishia makao.
Sogea nyuma, vuta nyuma tena, vuta tena.
Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi, nanyi muwepo. Nanyi niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amena.
Amen. Bila vinamubwira mwashinya.
Samahani, Pastor. Mwanzo nyuma kidogo.
Kaza, kaza, kaza.
Kaze, kaze. Rudeni nyuma, rudeni nyuma. Mikochi muleke, bechiwa shimwe. Bechiwa shimwe. Mikochi mushibete.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake udongoni. Udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, tukitazamia ufufuko wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu, na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uwezo ule ambao kwa huo uweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Amen. Amen. Wachungaji karibu.
Mwami wa Bwana Bolamu oegwe anye.
Ana mwele. Angali watu wa serikali banganga batwe. Banganga batwe,
kidogo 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 kidogo.
Banganga batwe watu.
Ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunataka kuomba maombi ya mwisho ya kufunga ibada letu. Mambo yote ni kwa ajili ya mafundi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Amen. Twende na amani ya Yesu.
Bange bose toshiye toshikile bafundi abo achi. Bope batwano banga
Wapi boke?
Jamani, toshiye toshimuye.
Mosi toshikele bikyanga toete ati.
Twaboche ibote yatwewe. Toshile bole tosweta bile baba ibadala uwa. Twazina ruswe ebe kuyanga ibadala uwa. Sawa. Toshikele bange toshiye toshikele bafundi nafasi ya achi.
Toshikele minda sasa.
Bange bose s'il vous plaît. Bange bose tomuye toshikele bafundi.